Tena tumekutana kuweza kuzungumza, kujadili, kushauriana. Ni mimi yule yule Morris Makaga, CEO wa King Moris TV. Basi leo tutaenda kuzungumzia jambo moja tu. Jambo hili ni muhimu sana sana katika maisha yetu. Katika maisha yetu kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipitia, lakini bado hatujapata kuelewa changamoto ya kitu hiki ni nini. Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanakuchukia? Ni swali gumu sana ukilitafakari, kwa nini watu wanakuchukia? Sasa leo nitaenda kukupa sababu ni kwa nini watu wanakuchukia. Kaa nami ili uweze kujua kwa nini watu wanakuchukia bila sababu yoyote. Basi ziko sababu nyingi sana ambazo zinasababisha watu waweze kukuchukia, lakini sababu ya kwanza ambayo inasababisha watu wakuchukie ni maendeleo yako. Asilimia kubwa ya watu wengi wanakuchukia kwa sababu ya mafanikio yako. Mafanikio yako uliyoyapata. Umejenga nyumba, umenunua gari, umefanikiwa, watoto wako wote wamesoma, watoto wako wote wana kazi, Mungu amekujalia kipato. Hii lazima watu watakuchukia. Kama mtu mwingine anaona anapitia mambo magumu, alafu wewe umefanikiwa katika hiyo engo, lazima atakuchukia. Yaani ni lazima atakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo yako, maendeleo ya mtu mmoja mmoja au maendeleo ya familia yenu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kama mwanafunzi katika masomo, kila siku unaongoza, kila siku unaongoza, lazima watu watakuchukia. Kwa nini uongoze wewe kila siku? Hiyo ni moja ya chuki ambayo inasababisha watu wakuchukie. Kitu cha pili kinachosababisha watu wakuchukie, unaweza ukaniambia katika comments ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wakuchukie? Basi kitu cha pili ambacho kinasababisha watu wakuchukie ni sababu unajua kuongea sana. Epuka sana kuongea sana katika maisha yako. Zungumza kidogo, sikiliza sana. Unapozungumza sana itapelekea watu wakuchukie. Usiwe mtu wa kupenda kuzungumza sana, kuongea sana. Kuwa mtu wa kupenda kusikiliza.